Hi ladies and gentlemen, so guys, huyu jamaa mwenye mnaona hapa anaitwa Geoffrey Ouma. Geoffrey Ouma alikuwa anafanya kazi ya ubodaboda. So mnajua saa hii kuna nyesha, kuna mvua mvua. So Geoffrey anaenda nyumbani, anakaanga pale Ongata Rongai. Geoffrey akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani alikuwa ameambiwa na bibi yake aende na shopping. So Geoffrey ni kama hiyo siku hakupata pesa enough za kufanya shopping yenye ilikuwa inatakikana, but he tried. Geoffrey akafanya ka shopping juu kulikuwa na mvua hiyo siku, hakufanya kazi vizuri. Si mnaelewa hii kazi ya bodaboda na maybe kama una mwavuli. So akafanya shopping akapelekea bibi yake. Kufika kwa nyumba argument zikaanza. Argument zikianza, bibi akakasirika, akaenda akachukua kisu akamdunga kwa kifua. Kumdunga kwa kifua, imagine anamdunga tu kisu moja kwa kifua, na hiyo ndio imemuua. Just because hakumeet ile, yani kuna ile specific shopping alikuwa apeleke, lakini aku nini, like hakupeleka hiyo kiwango. Imagine akauliwa, akakufa kabisa. Lakini guys, achani niwaambie, tujitume tu. Juu wakati ambao unakaa kwa nyumba unagojea bwanako, toka nenda nje, hata kama utatafuta kazi ya kufulia watu manguo, hata kama at the end of the day utakuwa unarudi na 150 kwa nyumba, at least utakuwa unasaidia bwanako. Lakini sasa hii kitu ya kukaa kwa nyumba unagojea bwanako afanye kila kitu, sijui bla bla, eish. Guys, this is wrong. Imagine saa hii huyu dem by the way ndio amemuua, ndio bibi yake. Saa hii ataozea kwa jela juu ya kutofikiria tu. Hii ni kutofikiria, msiniambie ati hasira ni hasara. Yaani hii ni ujinga ya highest level. Yaani unadunga, yaani hii kesi hata sijui itakuwa aje guys. Ama nyinyi mnaona itakuwa aje? Ama nyinyi mnaona huyu demu hakukuwa na makosa? Juu mimi according to me naona huyu demu amefanya makosa kubwa sana. Lakini pia hawa watu wenye wanakuanga na madred na vile mimi naonanga ni kama ni watu deadly deadly. Ai, kumbe hawananga nini, hawananga nguvu. Ii, mimi mwanamke ati achukue kisu anidunge. My friend, tutapambana. Mwanamke anidunge na kisu. Ai, tutapambana sana. Lakini pia nyinyi ladies tafadhali, hata kama ni hasira isifikie hapa. Isifikie. But sijui kwani huyu mwanaume ni kama alikuwa amelala alafu tu akadungwa ama kuliendaje? Juu mimi siamini kama huyu mwanaume mwenye anakaa tu mwanaume, yani anakaa mwanaume mwenye ako na nguvu. Alafu amedungwa, amekufa. Ati kisa na maana aliambiwa akuja na shopping lakini hajaleta shopping enough. Alijaribu. Alijaribu kuleta shopping lakini huyu mwanamke hakuridhika. Why is it that this lady can't walk out of that house and go aende huko hawaso? Must she just sit in that seat ati agoje bwanake? Hai, wanawake mahali tunaelekea sio pazuri. Sio pazuri kabisa. Yaani mwanaume anaenda ananyeshewa, ananyeshewa, ana struggle apate ile kidogo yenye atapata just because of you. Alafu anarudi kwa nyumba, badala umwambie asanti kwa kale kadogo ambako amekuletea, wewe unachukua kisu unamdunga dunga. This lady must rot in jail. And the way she is very young, look at the age. She's very young. Ai, alitoa nguvu wapi?
Mimi hata siamini kama Geoffrey Ouma alikufa. Walikuwa wanakaa pale Ongata Rongai. Walikuwa wanakaa pale Ongata Rongai. Yaani, wachani niwaambie, mtu mwenye ako na uwezo wa kutoa mtu uhai ni Mungu peke yake. Kwa sababu Mungu tu ndio alitupea uhai, kwa hivyo yeye ndio ako na uwezo wa kutoa mtu uhai. Acheni niwaambie, unaona kama huyu demu wa Geoffrey Ouma, that blood will hunt him till death. Sorry, that blood will hunt her till she is dead. Huwezi mwaga damu ya mtu hivyo alafu you expect to live a soft life. Na umemwaga damu kwa sababu ya pesa yake. Pesa yenye na ambayo hata haujaswetia, wakati ambao Biblia imesema kama hausweti hivi na kupanguza jasho na kuifanya hivi haukuli. Wewe unakaa hapo kwa nyumba unangojea ati bwanako akuletee kila kitu, mpaka akubaie panti sijui nini. Ai, wanawake, shame on you. By the way guys, najua kuna watu wengine hapa watakuja waanze kunitusi, lakini guys, hata kama ni nini, hata kama mtu amekukosea aje, you don't have like, hauna hata sababu ya kutoa huyo mtu uhai. That is why we are having police station, we have police post, we have like they are everywhere. Mtu amekukosea, march straight to the police station na utasaidika. Ai, wa Kenya tuache hasira zingine kwa sababu zitatuweka kwa shimo zenye hatuwezi kujitoa. Well, it is very unfortunate guys. Sasa hata mazishi yenyewe hata waihudhuria. Kama unaona huwezi kaa na mwanaume wa mtu, we rudi kwenu. Rudi kwenu ugojee wanaume wenye wako na magari, wako na mamansion, wenye watakuandikia mfanyikazi. Kazi yako ikuwe ni kukaa tu kwa kiti, unaweka miguu huko chini, unaweka miguu juu, unakaa vile unataka. Kama ni kuamka unaamka saa 8. Lakini wacha kuua watoto wa wenyewe. Imagine what if Geoffrey Ouma, he was only a breadwinner in the maybe kwa familia yake. Alafu wewe umeshamuua. Will you feed the family? What about the siblings? Kama walikuwa wamesema, hey. Manze, hasira ni hasara. Guys, acheni tumalizie hii video hapa. Naomba mniambie maoni yenu ni gani. Ouma amefanya, Ouma, Geoffrey Ouma angefanyiwa nini? Ama he deserved that what bibi yake alimfanyia. Tupatane hapa chini kwa comments.